You in Africa.
Hello good people, nimetoka kidogo kwa sababu kuna kitu ambacho nimekiona ambacho speakers, baadhi ya speakers wanakifanya. Sasa mimi ni mtu wa public speaking, nafundisha public speaking. Kwa hiyo nikasema kabla sijasahau hili jambo ni share na wewe. Siku nyingine ukipata nafasi ya kuzungumza mbele za watu, especially kwenye panel, whether wewe ni moderator au wewe ni panelist, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvichukulie serious. Sitaki uko ufanye hayo makosa, kwa sababu tayari haya makosa nimeyaona kwa hawa. So jambo la kwanza, ukipewa mic usianze kusema pu, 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 pu. Hello, hello testing. No, usifanye hiyo. Nikupe siri, unaweza ukafanya ili watu hawatosikia ile tayari wewe unakuwa umeitest mic yako, unajua kwamba ina frequency kiasi gani, niiweke mbali kiasi gani. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, moderator asipokutambulisha, jitambulishe kidogo, usichukue muda mwingi sana, lakini akikutambulisha, don't spend more time kuanza tena kujitambulisha tena na tena, kwa sababu you're wasting part of your time. Kama una dakika 2, you're wasting part of your time. So akisha kutambulisha, kumbuka wanasoma bio yako, unaingia kwenye panel pale, na usitumie muda mwingi tena kuanza kujitambulisha, kama moderator alivyosema, mimi naitwa fulani fulani fulani. No, ameshakutambulisha, there is no need ya wewe kujitambulisha. Na kitu cha tatu, kama wewe ni panelist wa kwanza, jiulize au muulize moderator au mtu husika, unaenda kukaa wapi? Kukaa mwanzo, katikati au mwisho? Usiende tu ukakaa kila sehemu. Hakikisha kwamba unajua unaenda kukaa sehemu fulani. Na kitu cha mwisho, kama wewe ni panelist wa pili au wa tatu na unaenda kwenye stage unakutana na panelist wengine wameshakaa, usiwapite tu na kuanza kukaa. Shike mkono, wasalimie, happy to meet you, happy to meet you. I'm really glad to be part of this panel with you, alafu ndo ukae kabla maswali hayajaanza, kwa sababu tayari umesha connect na wale watu na wewe ni panelist kama wao. Mkitoka pale there is a connection ambayo unaenda kuifanya. Kwa hiyo hivi vitu let me hope umevizingatia sana. Don't do those mistakes ambazo nimezifanya, nimezi highlight hapo, kwa sababu hata mimi nimewahi kuzifanya wakati naanza public speaking. So naomba nirudi ndani ili nione makosa mengine nije niyazungumze, kwa sababu nisipoyazungumza utaenda kuyafanya hayo makosa na watu wengine watakuwa wanakuchora tu, wanajua kabisa this is the first time huyu kukaa kwenye panel, au huyu hajui, au organizer amechukua watu ambao hawajui. As always, success is a process. Tukumbuke tarehe 29, 10 for good people. Let me hope umeshajisajili. Be blessed.